There's what we call co-parenting, isn't it? First, before you separate or you have separated, number one reason, did you separate on mutual respect or you separated on mutual disrespect? Okay, tuangalie mutual respect. Wewe na msichana alipata mimba, ukaikubali, ukamwambia sitakuoa, but nitakusaidia kulea.
Kulea.
You have been there for this child hata akiwa kwa tumbo.
Kwa tumbo.
TUKO Radar.
Yo, welcome to Tuko Rada. And today we want to talk about the life of a man, the life of a boy child. So, as you see today we have a guest. He is not a new here, he is not a new to our channel. And anaenda kutuelezea more about maisha ya kijana na zile misukosuko na pandashuka za mwanaume, maisha ya kawaida ambao wanaume tunapitia, and we don't talk about it sometimes. Tunakufa kama tumenyamaza, ama siri zingine tunakufa nazo kwa sababu we have no one to tell about this. So without a further ado, let our guest introduce himself. Though kuna wale wenye wamekuwa hapa introduce yourself for the new viewers, but wale old one wenye wanakujua mnaweza chill, na hao wenye hawakujui, introduce yourself.
Asante sana. Kwa majina naitwa Kennedy. Niko na furaha kurudi katika hii studio siku ya leo. Last najua nikiwa hapa tulikuwa tunaongelea kuhusu mila na desturi za Waluhya. Leo hii ni siku ingine ambayo pia nataka tuone mwanaume nani. Life as a man. Thank you.
So before tuendelee na show yetu, remember to subscribe, smash the like button mazee, tuta appreciate tu sana na hiyo support, kwa sababu for doing that unafanya tunaendelea kupush new job, tunaendelea kuwapatia new content, new ideas, and we will continue educating people more and more because of that one subscription, that one like button and comment. And generation ya saizi mazee imekuwa tricky sana kwa boy child. Boy child anafanyiwa ile kitu kwa sababu I think kuna system yenye saizi imetengenezwa kwa world ambayo inafinyilia mtoto kijana sana, si ndio? Na vijana wengi they don't talk about it. They keep quiet, they die silently because they have no one to defend them. Saizi system imekuwa let empower girl child, but they have forgot to empower boy child. Saizi kuna vitu zinachipuka kwa mtoto kijana, unakuta sio kama kitambo. Kitambo kulikuanga na hii, unakuta boy child wazazi walikuwa wana concentrate sana na watoto wavulana.
Wavulana.
Kwa sababu gani? Hawa watoto wavulana ndio walikuwa kioo cha jamii kwa maisha ya baadaye, na msingi wa familia.
msingi wa familia,
But saizi world imeconcentrate sana na girl child. Sisemi ni mbaya, Yeah, but now hii kitu ina drain sana mtoto kijana.
culture eroding.
Tell us, what should we do to empower boy child as the way girl child wanakuwa empowered? Hatusemi wasikuwe empowered, but let balance this. What should we do?
Thanks. Eh?
Yeah.
Life is full of challenges. We have so many policies that have come up. Na why boy child? Familia ikikuja pamoja huwa wanakuwa na Tuseme huwa wanakuwa na lengo fulani. A family cannot be completed without a child. Or sometimes you might find a single mother having a child, a single father having a child. A single mother having a child cannot lie that she's happy. A single father having a child cannot lie that he's happy. However hard, anaweza kuwa na mali. Kwa hivyo Mungu anapokupatia watoto, ni jukumu la wazazi kujua kwamba umepewa mtoto yupi. We as men, I say now, we as men, we are now under the boy child. Life has really changed. Ukiangalia hizo miaka za nyuma na leo, maisha yamebadilika kabisa. Wanaume wanapitia mengi, and that's how life has ever treated a man. A man is never seen to be a complainer. Inasemekana hata wakati unapoenda kutahiriwa, wanakuambia, "Bwana, usilie." So unaona wakati unaanza passage of rites, pale tu unaenda kutahiriwa, unajua ulizaliwa ukilia, but inafika wakati ukianza kugrow, ukianza kusikia maneno kutoka kwa mzazi, unaona mzazi mkiwa mnaongea as in, anakuongelesha tu kama mtoto, anakuambia, "Be a man." Unaona, na ungali mtoto, lakini anakuambia, "Be a man." Aya, una grow kidogo kidogo, unafika miaka 8, 9, 10, unasikia wanakwambia, "Sasa it is time for you to get what? Circumcised." That is another rite of passage. Before uende hiyo passage, unasikia mzazi anakwambia, "Na usilie." Why is the parent telling you that? However much mama anakuhurumia, baba anakwambia usilie. The issue ni kwamba anakuprepare for the challenges as a man, because boy child in any family is acting like kichwa cha familia. So ni lazima utavumilia mengi. So wakati unaenda hiyo passage, ukishaambiwa usilie, behave like a man, already anaringisha some concepts kwa akili yako kwamba wakati unakatwa kuna uchungu. Ile uchungu ndio vile maisha yako itafanya nini?
Itaendelea kuwa hivyo.
Itaendelea kwa hivyo.
So you have to, unafaa ukuwe ready for that mentally and physically.
So Psychologically, physically, because si rahisi tuseme uende ukatwe, then ile uchungu, then uanze kupona, then you say it is just okay. From there wanakuunleash kutoka utotoni ukiingia katika nini? Wanaume. So you start the challenges from there immediately, yani kulingana na mila za watu fulani, tuseme tribes, once umekatwa kama wewe ni mwanaume, you are now left on your own.
Upambane na hali yako.
Pambane na hali yako, na hapo ndio sasa challenges za mwanaume huanzia. Whatever you face in life, it is none of the business of other people. It is now you, and if your parent is maybe concerned with you. So ukishatoka pale kwa kutahiriwa, ukianza sasa maisha ya ujana, because hapo sasa ni ujana, you go through a lot. Kuna mapenzi itakubreak, ndio juu unajua ukitoka hapo unaanza na love, pate msichana akubreak, that is hardship. Haya, kutoka hapo patane uoe, familia iko inasambaratika, that is another challenge. Utafute kazi haipatikani,
That is another challenge.
Upate kazi ngumu.
Another challenge.
Because all these things you have to come out successful. Your destiny. If there are people who have their destiny in their hands, amen. Ladies don't have destinies in their hands unless ule mwenye amejituma. But men must have their destiny in their hands. Liwe liwalo, lazima ufanye nini?
Upambane.
Upambane.
Alright. And nini hii hufanya mwanaume hushindwa kuongea ile kitu inamsumbua? Juu I find out men die silently. Unaweza kuta mwanaume ako na shida inamsumbua, but for that man to talk it need courage, a very big heart kutoa ile kitu yenye inamsumbua kwa roho yake. Ni nini inachangia wanaume wengi hawataki kusema matatizo yenye inawasumbua kwa society? Ni nini inafanya hawataki kushout, kwenda kwa mashirika tofauti kusolve hizo shida?
Those issues.
Juu utakuta saizi wanaume wengi wako na suicidal thoughts wengi. Kwa sababu gani?
Life.
Life. Ukienda kwa majela, Kamiti, Kodiaga, Industrial, hata zile prison za huko nje, ukienda huko men ni wengi kuliko wanawake. Wanaume wako kwa majela huku nje. Nini inachangia na nini inafanya mwanaume anashindwa kuongea?
Kuna kitabu tulisoma tukiwa high school inaitwa Encounters from Africa. Katika hicho kitabu kuna story inasema man must live. Jina must ni command.
Hiyo ni commanding word.
Na commanding word. You must do something. So tayari inakwambia man must live. Hapa tulikuwa na jamaa anaitwa Halima Zungu. Halima Zungu alitoka kwao kwenda kutafuta life. Na alipata kazi ingine ya kufanya kwa reli. Very hard work. So ukiangalia the hard work, man must live. It also tells you you don't want to cry. So many things are happening, isn't it? Na wakati unaenda kutahiriwa ama wakati unaenda rite of passage, wakati wa kutoka, first ukienda mtoni, I think they will tell you, si ndio? Kwanza wanakuambia enda haja, ukiona haujatosha kisu, fuata huko. Basi wewe ukaona unatosha nini kisu, ukarudi.
Rudi hapa.
So meaning utavumilia hiyo kisu, si ndio? Sasa mbona na ulipewa chance ya kutoka? Basi ukatoka mtoni, watu wakikuona, si ndio? Why are people seeing you? The same thing is happening with your life. People are seeing you suffer. Wewe ukitembea hii uchi, are you uko na furaha? Hapana. The same thing is happening with your life. The same thing is also happening with your life. And you cannot tell somebody, wewe wakati unatoka mtoni ukikuja kutahiri, huwezi ambia huyu mtu nivalishe nguo. Juu natembea uchi watu wananiona.
Wananiona.
Ukifika pale pahali wamenyunyiza unga utairiwe, kwanza unakutana na mjomba wako na mwiko, si ndio? Anakwambia na usilie. Unaona? From initiation, it really prepares you so many things. Meaning that wakati unapopona katika ile initiation na utoke, will be also being given advice, isn't it? The same advice is bounding you not to cry. So Haya matatizo ushayakubali mapema, utayabeba polepole ndani ya roho yako. Hauna mtu wa kwenda kulilia. Yeah, you have a parent. But now assume you have grown, now you are the family. Unaenda kulilia nani?
No one to cry.
No one to cry, because if anything this family is looking upon you. Si ndio? Simba ikitoka huko ikuja hapa, watasema baba ako wapi? Wewe unaweza enda kujificha chini ya kitanda. Hapana.
Utajificha aje chini ya
They are coming kujificha nyuma yako.
Wewe usimame hapo mbele.
Wewe usimame hapo mbele.
Ianze na wewe.
Ianze na wewe.
Ndio ikuje kwa mama.
Ndio ifike huko nyuma. That's why a man cannot cry. Because you have no one to cry to. If you happen to cry to, some will take it. Some will use it as what?
Weapon.
A weapon. So mwanaume anakufa kimwanaume.
So unamaanisha tupambane na hali yetu.
Hiyo ndio kitu ya kwanza. The only person who can understand you is your parent. And sometimes even fathers don't understand. The only person who can understand is your mother. Let me say so. Because some fathers are, we call them fathers from hell.
Speaking of fathers from hell, some of us, we have been raised in a harsh family environment.
Environment.
Back days, tulikuwa tunapigwa. And I mean kupigwa sio ile ati ulikuwa unabembelezwa.
Unatandikwa.
Unatandikwa Kama nyoka.
vizuri sana. Kwanza hata kama umeanguka mtihani, utaona siku mrefu.
So some of us tumekuwa na hiyo shida ya kuexpress ourselves kwa sababu unakuta ile mazingira yenye tumelelewa Ilikuwa ngumu.
ni ngumu.
Ulikuwa una mtu wa kwenda kulilia. And some of our fathers pia walikuwa wakikuja, unakuta mtoto the only refuge ilikuwa kwa mama yake. Ukitaka kitu kwa babako na wewe ni mtoto, ulikuwa una deliver to mom. Mom, so ambie daddy nilikuwa nataka kitabu. Mamako anakuuliza, kwani wewe una mdomo? Huwezi mwambie mwenyewe? So I think hiyo pia inachangia malezi.
Malezi inachangia, but also remember, bitterness is always carried in the heart.
We still have that bitterness. Especially
So ukiona baba ana act, maybe pia ako na bitterness kutoka kwa baba yake.
So ni chain.
Ni chain. Hii kitu inakuanga chain.
What goes around Comes around.
comes around. Yeah.
Ndio maana tunaambiwa
So unaweza pata baba ni nyang'au, ni simba, not because he wants it, but because ile bitterness inatoka huko nyuma. So inafuata yeye. That's why you find even men. For example, unaweza kuwa bitter just for nothing. But sio because haujakuwa bitter you want it. You find life is not, your math is not mathing. Unajaribu kucalculate, umecalculate. Wewe ukiwa mtoto ulikuwa na dreams. Tuseme kila mtu anakuanga na dreams. Unasema like for me, for example, I might tell you that some mimi nilikuwa na maisha yenye nilikuwa naomba Mungu nikifika 14 kwa nimemaliza shule ama 15, let's say so, high school. In 20s nilikuwa na earn. Unaona? Then in 20 something, I have my own family, I'm driving, I have my own what?
Your own property.
My own property. But do you know, at 40 sina kitu. So unapata kuna ile bitterness, vitu haiadd up Na pressure ya life.
na pressure ya life.
Unajaribu kung'ang'ana, hauibi, haufanyi anything. Unafanya kazi yako, kazi unapata. But because hauna mtu wa kusimama naye, you are man on your own. Ile pressure.
Inakusukuma tu polepole. Sasa unang'ang'ananga tu peke yako.
Dying slowly.
Yeah. Because I cannot go and I cannot come and say, "My brother, yeah, today sina do, nikopeshe."
There is another thing. So why is it too hard? Most of men, sijasema wote, but wanaume wengi huwa inakuwa vigumu sana kukuja kuambia mwanaume mwenzake, "Unajua niko na hii shida na hii." Wengi husemaga kama imefika final stage. Hebu tuambie ni nini inachangianga mwanaume kutokuwa na hiyo trust ya kuambia mwanaume mwenzake shida zake?
Hata mimi Sam, vile unaniona hivi, ukiona nimekuja kwako do, niko na pressing issue. Tumelelewa kwa mazingira tofauti na mimi, wewe vile umelelewa na mimi vile nimelelewa ni tofauti. Ninaweza kuja kwako pesa na ujue kusengenya si ya wamama peke yao, ni ya watu wote.
Wanaume pia wako nayo.
Kwanza wako juu sana kuliko ya wamama.
Kwa hivyo yetu iko juu kuliko ya wanawake. Unamaanisha nini?
Kwanza ukipita tu na wamekaa, utaona wakisongesha tu nini, viti.
What do you mean?
Ah, they are very serious. Men are very serious.
Tuko pia sisi pia tuko na umama.
Kwanza ya area ya wamama inakuanga ya uongo, ile ya kutia chumvi, lakini yetu ni ile ya reality. Alikuja akaniomba pesa.
So they will talk.
So unaona amechukua ile shida yako ndio anaifanyia ni weapon. So unaona mtu anasema badala ya kwenda kuomba
So and so.
so and so, let me just die. People commit suicide because of problems. Mtu anajua kwali naweza enda kwa Sam akanipea pesa, naweza enda kwa huyu akanipea pesa, naweza enda kwa huyu anapea pesa, but unajua haendi because anaona one ni aibu, two mtu atanisema. And when it comes to kusema, men are very good at kusema sana. Alikuja akaniomba pesa na hajanirudishia hiyo pesa mpaka wa leo. So wewe uko tu kwa harakati zako, unasikia, "Ah, bwana, asirudishe pesa ya mtu." Unaona hiyo tayari inakugonga kichwa, inakupea stress mentally, na hakuna kitu mbaya kama mwanaume kuwa tortured mentally, unaishanga tu pole pole.
Inakupea stress mentally.
So when it comes to mwanaume kukufa kimwanaume, we normally say mwanaume kukufa kikondoo, kiujinga, not because he wants, but because he's protecting his dignity, his family. What happens around outside the family, you don't know. Unasikilizia tu kwa watu. That's why unaonanga hata mtu akikuja kwa nyumba yako utasikilizia tu na kwao wako na TV kweli? Hawana. So watoto wakianza kuchongoana huko, unajua i affect mama, ina affect mzee.
Ina affect.
Boychild, kwao hawana TV, sisi tuko na hufu. Such things have come up until unapata kuna grudge ya families, na si ati mama anaweza haezi. You can be working as a family, mama anafanya kazi, baba anafanya kazi, but do you know pesa ni ya mwanaume ndio inafanya kazi. So hii pressure yote endoka inakuja kwa nani?
Kwa mzee.
Kwa mzee, kwa sisi kama men. So you feel uko na pressure ya kila kitu. That's why you cannot go, because nikikuja hata kwako kuomba pesa, nitakwambia nataka pesa ya kwenda kufanya kitu fulani. Siwezi kuja na kuambia nipee pesa.
Juu lazima nitakuuliza unataka ya nini?
The reason nitakwambia ya nini. So ukiniambia huku kwangu nimelala njaa like 2 days, unajua sasa hiyo ni aibu tayari yenye mwanaume hataki kufanya nini, kuitoa.
Kuitoa.
Yeah. He will die with it.
So you mean men, sisi wanaume tuko na hiyo pride yenye hatutakangi itoke nje.
Yeah. Haitoke nje.
Unaweza kufa lakini usiombe.
Lakini usiombe. And that's why you find men who have borrowed sometimes when they come into the eyes of other men, they cannot talk anything. Hawezi contribute anything important because huyo mtu ashamjua kwamba huyo ni muombaji. So however much will change, ama hata hauna ile nini ya kuomba, Ile morali ya kuomba, maybe ulisolve ile problem, umerudi pamoja, ukalipa pesa, si ndio?
Hiyo morali.
But hata kama kuna kitu mnataka muongee as men, you feel inferior. Why? Maybe alishakutangaza.
Alienda kukusemanga huko nje.
Ulisha huyu jamaa.
Another thing, of late kumekuwa na scene fulani Umoja, and hii scene imekuwa ya kati ya wasanii wawili, wasanii group mbili. Kuna mmoja wa kizazi kipya, especially hao vijana wa saizi. Mmoja anaitwa Toxic Lyrikali, wengine juu au hii group ya pili ni it's a group, wengine wanaitwa Buruklyn Boyz. And then kulikuwa na hiyo beef, watu walienda, au wasanii hizi group mbili walienda wakapigana mahali, as in, walienda wakafight hizo group juu ya beef tu zao. Someone came to the comment section and then alikuwa anasema ati hawa vijana chenye kinasababisha wanaleta vurugu ni kwa sababu ni material ya single mother.
Single mothers.
Yeah. So nini unaona inachangia kwa vijana wa saizi ku misbehave like that ama kuingia kwa crime na hawataki kuambilika? Ni nini unaona inachangia vitu kama hizo?
First of all, every family has rules and regulations. Na ukiangalia what is happening today and what happened 20 years ago, there's a big difference. Watoto wa siku hizi wenyewe wanajiita Gen Z. One, they are unruly. Unruly is that they don't want to take in simple instruction. Unajua life ni instructions. Na wanasema katika Kiswahili, chenye babu anaona kama ameketi, kijana anaweza hawezi ona hata kama amesimama juu ya mti. How do a family bring up a child? That is one question. It might be one of the challenges. Number two, kuna peer pressure. Peer pressure ndio inasumbua watu sana. Vijana wa siku hizi ni peer pressure. Apart from peer pressure, social media is one of the worst thing. During our days hatukuwa na social media. Na ungeitwa ama ungetumwa ama sometimes mzazi angechukua time. We used to have sessions with the parents, of which nowadays parents don't have that time. Wameingilia katika, wamezama katika hali ya kutafuta pesa. Akirudi nyumbani hana haraka na mtoto, ako kwa nini? Kwa simu. So with that, na utapata mtoto anaiga mambo mengi kutoka kwa wenzake. Akirudi nyumbani hata akifanya kitu utapata kwamba hakosolewi. Unajua mtoto usipomkosoa atapanda na hiyo tabia mpaka ile wakati sasa ukisha realize haiwezi fanya nini, rekebika.
Haiwezi rekebika.
Kwa hivyo kitu ya kwanza ni wazazi kufanya nini, kutokaa na watoto wao.
So hii kitu, do you mean that Mwanamke anaweza control mtoto without a father
Yeah. Very possible.
Na kuwe katika mazingira
Mazingira mzuri. Some of example of that is me. I never grown with a father for so many years. But you cannot compare. Siwezi sema How I've been raised and how other people have been what?
How you've been raised.
Raised. Because kama unajua kweli hapa ni una makosa, mbona uende hapo? Unajua nakwambia hii chang'aa ukikunywa inaleta madhara na bado unakunywa. Hapo ukienda kwa huyu hiyo shamba, ukienda kwa hiyo mpaka itakuwa na shida na wewe unaenda hapo. So it but generally doesn't depend that all families, that a family must have a father and a mother to bring up a good child. Single mothers can bring up their children in a very good manner. Once mtoto ajue kanisa ama ajue
msikiti.
I don't want to talk about church now or rather religion. But however religion you are in. Two, kama mzazi amejitolea kukuza mtoto wake, kumlea kwa njia inayofaa, he can do it as early as the child starts what? Speaking. Hata kama mtoto amepotea, akuje apate mtoto amepotea kwa miaka kadhaa, sema amekuwa amepotea kwa age of 20, na huyo mzazi akuja agundue, hapana, huyo mtoto wangu ni kama anapotea. Unajua, kiwa kielelezo kwa mtoto wako, mtoto wako pia atafanya nini?
Atakuwa kielelezo, Atakufuata.
Atakufuata. But kama wewe unatoka kazi, unafika nyumbani, unamaliza kula, unamaliza kuoga, unarudi kwa nini?
Kwa simu.
Kwa simu. But also so will just proceed with what?
The life.
With the life.
Maisha itampeleka
Itampeleka. Sasa yeye simu itamuoa because that will be the only what company. Kwa ukitoka nyumbani, ukitoka kazi, urudi nyumbani, ama mnaachana, mtoto anaenda shule, unaenda kazi. Aya, kama ulifanikiwa ukapata maid, she is the one doing everything. So the child only knows maid compared to what? To the mother. But ukiwa mzazi mwenye unajua kwamba niko na familia, ama single mother or a single father, mkiachana na mtoto wako, akirudi, or maybe wewe ndio unaenda kumpick ama maid, rudi nyumbani before hata uende uoge, ukunywe chai, kaa na mtoto wako, muulize umeshinda aje, umefanya homework, mwalimu amesema aje. You know that interaction can also give you the perspective of the child ama the mood of the child. The child. So from there, enda oga, rudi, kaka na mtoto, muulize shule imekuwa aje, umefanya homework ama bado, umekula nini, unapanga nini, shule wamewambia nini. You know, such are the things that you can get from a child rather than getting from WhatsApp group Groups from the what?
WhatsApp group.
The school. So ukiona ukirudi unamwambia, at least ukiwa na yeye session ya one minute, taka toto kuwe mzuri, takununulia hiki, usichokoze mtu. Such are the things unaona mtoto anasikia polepole. Akienda hata shule, akianza kupigana na mtoto na watoto wengine, atakwambia, "Ah, mimi mama anasema nisipigane na mtoto mwingine." So from there the child identify herself with what? Good moral Values.
value.
But ukimwacha tu, ukirudi nyumbani uko kwa simu, napiga kelele, hiyo negative energy yenye uko nayo ndio penye mtoto pia ataipick tu.
Ataenda na hiyo tu.
Ataenda tu na hiyo energy. So kwake hatakuwa anaona anything important in your life, however much you try. Wakati umekuwa na hiyo negative energy kwake for some time, Then ukuja urealize kwamba hiyo negative energy imeaffect ama you have never been doing anything. To salvage that behavior back, it takes time. And sometimes it might not lead to change.
To change.
To change. Na hapo ndio unasikianga ati mtoto amezaliwa kwa familia mzuri but yeye ni Mbaya.
mbaya. Alright. So kuna hii kitu yenye inaendelea kwa wanawake. Sisi kama wanaume, how do you feel mwanamke akiwa na mtoto wako nje? Wengi wanasema sisi ni deadbeats, si ndio? Wengi wanatuita tuliabandon watoto wetu, hatuwashughuliki. Do you think kila mwanaume anakuanga na hiyo courage ya kuacha mtoto wake? Do you think inakuanga ni mapenzi ya sisi wanaume kuacha watoto wetu wakiteseka nje?
Kwanza, in African culture, any child belongs to a father. When it comes to clan, that's why unaweza wanasema, as a man you cannot marry your own mother, isn't it? And as a man you cannot marry a girl from a tribe of your father.
Your father.
You cannot marry a tribe from your father and you cannot marry a tribe from your Mother.
mother.
Unanipata hapo? So ukishapata hiyo, wewe ukapata msichana mkafanya naye before huyu mtu apate mimba, what was between you and her? There is where the problem starts. Because kama hupendi huyu msichana, why did you give her what? Pregnant.
Your seed.
Yeah. Okay. Wewe huwezi jua period za mwanamke. Why did the woman now conceive?
Accepted that.
Accept that. Inamaanisha nyinyi wawili mnashare nini? Love. Because huwezi niambia tu ulipata na ukaangukia na akapata mimba, then she will go walk around saying, "I hate that person." It is very rare for a woman to get pregnant for a man. There must be feelings.
Except for those who have been raped.
Yeah, except for those who have been raped. But even those who are calling themselves what? Sexual workers.
Meat sellers.
There must be feelings. There must. So ukishapeana mimba, then mama akakuja akakwambia, ama msichana akakwambia, "Niko na mimba yako." There is when now the issue again starts. The reaction of the man or the reaction of the boy. What will the boy tell you? Weka mimba ama wacha mimba. Na there are two things that happens before a woman, msichana ama mwanamke, mwanaume aruke mimba ya mtu. You might have been not in love. Ulimpata one night stand, si ndio? Ikaangukamo. You never know the reason why that woman wanted that Pregnant.
pregnancy.
Kama atakuja akwambie na umruke na hana shughuli na akwambii chochote, then it means amekuwa akitafuta nini?
Mtoto.
Mtoto. But that one does not mean that now it is advantageous uachane na mtoto wako, because clanism, huyo mtoto ana belong kwako. Time itafika yenye huyo mtoto atademand, "Nataka kuoa." So the situation will be, what is your clan? Haezi sema clan ya mama yake. Itabidi mama yake amwambie
what is going on.
Yeah, your clan Hii na hii.
Your clan ni hii na hii. Unless alifanyiwa ile kitu na ajui kabisa.
Hiyo ni situation ya kwanza. A woman has been looking for a man, for a child, mkapatana na one night stand.
One night stand.
Hiyo inaeleweka. Aya, kuna huyu Mwenye amekuja akakwambia ukaruka story. Unaona, that one you cannot blame a woman.
You cannot blame a woman for that.
Aya, unaweza ruka story in two way. Unaweza ruka story pia. Maybe you have been looking the way this woman has been behaving when you are in relationship, because courtship is always there. So during this your courtship, wakati mmekuwa tu mkifanya mko kwa courtship, na najua sisi African we don't really wait for that courtship. Within this courtship ndio mnapandana kama
Kama kondoo.
So within this time umekuwa ukiangalia the lady na pia the lady amekuwa akikuangalia. So maybe your behaviors are different. Unaweza kuwa unampenda, wazazi nyumbani wanakataa. Unaona, wanakuambia hata huyo mwanamke akipata mtoto, we don't want that bastard here. Those are your parents. Parents wa mzazi naye wanasema ukipata mimba ujue penye unapeleka nani huyo mtoto.
Huyo mtoto.
Unaona, now that is a very difficult situation because tayari kitendo kilifanyika, mtoto akafanya nini?
Akazaliwa.
So where do you blame this child? You cannot even blame. You cannot say my wife, my boy hataki mtoto. The pressure inatoka wapi?
Kwa wazazi.
Kwa wazazi. So the boy anaruka mimba kwa sababu ya nini?
Pressure.
Pressure. Aya, hiyo ni situation nyingine. Situation nyingine inaweza kuwa kwamba msichana ashakuonamo giza,
Ana uaminifu na wewe.
Hana uaminifu na wewe, na anaamua tu kukeep huyo mnani mtoto.
Mtoto.
She becomes single mother by accepting it. Si ati uliruka, but ashajua wewe you are useless man.
What do you mean?
Yeah.
So
Kuna tu useless men huku nje. Yeah. Yaani wanakuona mpaka wanasema huyu hakuna kitu atafanya. Sasa anasema tu huyu atakuitisha jina ya mtoto utapeana, but hutaona mtoto.
But do you think for that unafanya maisha ya mtoto inakuwa difficult sana, kwa sababu to you as a woman, I mean to the woman, she think or she ameshaamua you are stupid woman, you are stupid man.
Yeah, a man.
But to the child, unafaa ujue, to the child you are still the father of that child. Utaeleweshaje mtoto siku moja kwa maisha ya baadaye ashakuwa mtu mzima, uanze kumwambia unajua babako alikuwa stupid, ndio maana sikuwa nakupatia access?
They don't tell them.
And na hapo ndo mahali penye shida inatokea kwa vijana wa saizi.
You see what really happens, Sam, if you become a dead, you know, this life is very funny. And God complicate things also. I don't know God complicates or Satan complicates. Wewe ukiruka mimba, God blesses the woman. Wewe tena ndio unaanza kutafuta nini?
Upya.
Ule bibi.
Bibi.
You see how things happen. Tuseme situation imekuja, ukaruka mimba. God naye akafanya maajabu yake. Yule msichana mwenye uliruka naye, mwenye uliruka mimba yake, Mungu akambariki. Wewe huku unaendelea kufanya nini? Kung'ang'ana.
Kung'ang'ana.
So it becomes a blame game. Maybe kama ilikuwa pressure ya wazazi, unaanza kublame nani?
Wazazi.
Kama ilikuwa yako, there is where now you become useless. Because you cannot have courage to go and face that word.
Woman.
Woman. Ataambia mtoto wake baba yako.
And for this case, uko na mtoto na whatever, mwanamke yeyote, si ndio? And then maisha ilienda vile ikaenda, wewe ni boy child, unataka, uko willing kukaa kwa maisha ya huyu mtoto. Sawa, Life inakuwaga saa zingine napanda shuka zake. Labda huna kipato cha kutosha ya kubalance, labda uko na familia huku na unataka ubalance at least ukue ile kidogo unapata Upelekee mtoto wako.
kupelekea mtoto wako.
Na huyu mwanamke pande ingine ana expect bigger portion ya ile kidogo unapata. Wewe kama mwanaume atajisaidia aje wakati kuna huyu mwanamke ameona ile kitu ingine yenye wewe hauna na anakuamilia mtoto, but wewe uko willing kukaa kwa maisha ya huyu mtoto, but mwanamke yeye haoni hiyo?
Unajua, we are human beings na ladies are very cunning. One, ladies are also smart. And if you are not smart as a man, you might be end up to be blamed for the wrongdoing that you have never done. There's what we call co-parenting, isn't it? First, before you separate or you have separated, number one reason, did you separate on mutual respect or you separated on mutual disrespect? Okay, tuangalie mutual respect. Wewe na msichana alipata mimba, ukaikubali, ukamwambia sitakuoa but nitakusaidia Kulea.
kulea.
You have been there for this child hata akiwa Kwa tumbo.
kwa tumbo.
Pesa ya clinic unapeana. During clinic uko na yeye, but you are not even married, si ndio? Wakati wa kuzaliwa ulikuwa, hata wewe ndio ulipeana nini?
Finance.
Finance, towel, everything. So you have been there with this child from the time she conceived. But because of maybe reasons, mkakubaliana, I will not get married to you and I will not marry you. Maybe one of the partners always comes with that. So it is either you respect that and the reasons behind.
Behind.
So kama mko kwa mutual contenders, ile kidogo yenye uko nayo, sidhani kama ule atafanya nini, atakataa, si ndio? The issue comes when there's mmeseparate kwa mutual disrespect, mliachana mkitusiana, then you are working, this one is working. Unaona ile kuachana, mkiachana mkitusiana, already ile respect hakuna. So however much you struggle to impress, to provide, ile chuki ingali ndani ya nani?
Ya mwanamke.
Ya mwanamke. Because unajua kupeana bibi mimba ama msichana mimba is one thing that you are not supposed to, yani ni kitu yenye hauwezi ichukulia hivi hivi. Huyo ni mwanamke unaweza leta for the second time na baada akafanya nini? Akakupea. Because akona mtoto wake. That's why unaona mtu anaweza kuwa aliseparate ama hata hawakuwahi oana, but anaweza kuwa na mtoto wa pili from the same man. How? Because she still says hata kama huyu tulikosana, bado niko na zile Feelings.
feelings.
So inalingana mliachana aje, mliachana kwa respect ama mliachana kwa disrespect. Mkiachana kwa disrespect, there is where you struggle, but yale matunda yako hayafanyi nini?
Hayazai.
Hayazai. Hiyo ni one. Two, a mother can use that child for scapegoats, apate pesa ya
ya haraka.
In that Anaweza kuwa anakudemandia wewe, ukidemand mtoto umuone, anaficha mtoto. Mtoto anagrow, anagrow, but umuonangi. Siku ya kumuona anataka mtumie fare, mara tuma pesa ya snacks. Such are the things. Huyo ni mama mwenye hataki a smooth cooperation.
Smooth cooperation.
Yeah. Juu anataka kila time for you to see the child you have to pay something.
Looting.
Your own blood. Of which some men now get tired. Unaona? If this is my child na nikitaka kumuona na tena haleti, acha basi fanya nini?
Ikae.
That's how single mothers now wenye wanakuwa bitter way inatokea.
So anasahau kwamba kuna mistake alifanya na mwanaume aliona.
mwenyewe.
Right. So kawaida tuko na maswali hapa. Leo nataka nikuulize maswali 7. Na hii maswali nataka viewers wetu waelewe, wakuwe na ufahamu zaidi. So question number 1. In today's society, what do you think is the biggest pressure men faces that often goes unspoken?
The biggest pressure. Men, there's no biggest pressure. Everything to men is bigger financially. Once, with men, that question is too open. When it comes to pressure to men, you can give so many answers. You can have so many, you can have much money. You can have a lot of things. Tuseme unaweza kuwa tajiri, marriage haiwork, hiyo ni pressure. Uko na bibi na watoto haona pesa, hiyo ni pressure. Uko kazi lakini iko na pressure, wanakuwinda, hiyo pia ni pressure. So when it comes to men with the pressure, we cannot have a specific answer. Because
kila kitu ni pressure.
Kwa mwanaume mwenye anaishi, mwenye anapumua, my friend, Life ni hell.
life ni hell.
Sasa unaona matajiri wanalala nje ya nyumba zao. He has built a mansion,
But he's sleeping outside.
But security is a problem.
Right. Question number 2. How has the definition of being a man changed over the years? And do you think those changes have made life easier or more complicated?
More complicated. In fact, 100 times complicated. Mimi hata wakiniambia, Ken, can you change to, let's say, a woman, naweza kimbia sana.
But nowadays kuna way you can change.
I don't want those.
Unaweza enda ukafanyiwa ile butched.
I don't want. What I just want is to be born natural.
Kuna watu wanaitwa biception. You can go and change.
Woman. No.
Eh?
Men's title has changed over the years. Men for 1990 is not the men of 2026.
They are different.
Are two
different
Are two different men. What we are seeing today is
something else.
Tuseme Cerelac ndio tunaona siku hizi.
Watoto rojorojo.
Hey, those are men who can cry even in their bedrooms.
Hey.
Men of 1990, men of 1989, those men
walikuwa wanaume.
Walikuwa wanaume. Hao ndio ulikuwa unasikia wakikuja nyumbani na baiskeli, children run. Not because they fear, they just respect the father is at home.
Na kulikuwa na ambience fulani baba akiwa kwa boma.
Kwa boma.
Kila mtu atajua baba kwa boma.
Hata majirani some they will tell you hiyo ni boma ya mtu. Nowadays, baba ako nyumbani, wewe ndio first born, lakini wanapiga mama yako na umekaa hapo. There's nothing you can do. Men have just come, wameingia kwanza, wametrespass kwa boma yako, wanapiga wazazi wako na kwanza wewe umekimbia. Then you call yourself a man. It cannot.
Stupid.
Stupid.
Bogus.
Ah, blanket. The title has really diminished.
Do you remember those days kulikuwanga na redio ya baba?
Wachana na redio ya baba, kuna kiti ya baba.
Kiti ya baba.
Mimi mpaka saa hii hiyo kitu ukikalia,
Huwezi kalia hiyo hata aende miaka 2.
Utasikia kwanza vile mama anakutowesha hapo. Kwanza kama hayuko, kuna koti yake inawe. Today you find even mzee amewekelea miguu juu ya nini na kinyasa.
Mtoto anakuja, Mtoto anakuja huko anachukua remote saizi, anaanza kucontrol TV kwa nyumba na baba amekaa hapo.
Ndani hakuna kitu. I'm telling you, Men's title has diminished.
Eh? Do you remember baiskeli ya daddy?
Ah,
Eh?
mimi saa hiyo
Hauwezi endesha baiskeli ya baba yako bila ruhusa yake.
Wachana hata na baiskeli. Ukiitwa ufanye tu eh. Ai, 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 ai.
Eh?
Kofi yenye utapigwa.
Na hizo macho zenye walikuwa wanatuangalia nazo, macho tu peke yake speaks a lot.
Siku hizi ati wanaume wanagongwa huku kwa bedroom, wanatoka nje unasikia ati oh, ati panya ndio ilimtembelea. And those are not things.
Okay, question number 3. Many men struggle silently with mental health. Why do you think it's still difficult for men to openly talk about their emotions?
First, there is no one who will listen. Two, when we go to government wise, hakuna organization yenye imaiformiwa to assist men. Okay, it might be there, but bogus.
It's just a shadow.
A shadow thing. So Money.
Just they want to eat money.
Wale ni wakukaa Kwa ofisi na kukula pesa.
kwa ofisi.
Ukienda na issue, uende for sure. But it's also very funny. You are leaving your house to go and report that bibi amenipiga. Very funny. You look so stupid.
So unaona kuna mwanaume hafai kupigwa.
Hapana bana. Hii haiwezekani. Dunia.
Unajua utakuja patana na mwanamke anakukunjia shati hivi na anasongeza skata hapa juu.
Hakuna. No. What I mean is not that we are not building a family. Like nilikuwa naona juzi kwa mtandao at Afghanistan government has allowed men to beat their wives a little bit. That is a Muslim country. Then I was like, this is bullshit. That woman, for me personally, mwanamke ameumbwa kutokana na ubavu wako. Ukishalala na huyo mwanamke, if you continue sleeping with her for years, mpaka mnakuja mnafanana, unasikia mnatembea, wanauliza, "Is this your brother or this your sister?" God knows why. Huyo mwanamke ametoka kwao akaacha kila kitu, amekuja tu awe msaidizi wako. Why do you want to beat her up? Why can't you sit down and reason as people? Kuchukua rungu ama mkono kuweka mbele, it won't solve anything in our family today. For sure. Kama bibi amekwambia hakuna mboga na hakuna mboga, umpige kwa nini? Bibi amekwambia mapema ukitoka asubuhi, hakuna unga kwa hii nyumba. Then you come and then you demand food from where?
Yeye atoe wapi?
Yeye atoe wapi?
Na hana kazi.
Na hana kazi. Okay, amekwambia anataka kwenda kazi, umekataa.
Hata biashara umfungulie hutaki. Where do you want? Then akishaleta chakula yenye si chakula yenye wewe mwenyewe unasema si chakula, umeshaamusha nini? Mkono. Why?
All right. So question number 4. What role does financial responsibility play in the stress men experience in the modern world?
A big one. But it also makes men to look so, not men, women to look so cheap. Yeah. Unajua familia nzuri yenye mnatoka kwa scratch nyinyi wote.
Naanza kutoka chini.
Sasa ukiwa na bibi ukitoka na yeye chini, she will respect you forever. And a man will respect that woman for as long as you live on this world. But ukipata bibi, bibi apate mwenye wewe ushatengeneza pesa, I'm telling you utavuruga huyo bibi. You can tell her anything because she cannot do anything.
Alipata ulishajitengeneza.
Ulishaunda.
Wewe ulishajibuild.
Yeah. And that's what many wives go through.
So una advice for mwenye unaanza naye.
Patana na ule mtu Patana na ule kinyoliro, ule mwenye unaona hawezi maisha.
But wanasema ati hao wenye mnaanza nao maisha wakifika huko mbele wao wanaogeuka.
Inalingana na tabia zako. Kama mmetoka tu chini mnaaminiana, people go far.
Alright.
But also unapatanga bibi akishapata pesa anamea nini? Mkiwa nyinyi wote sasa familia imegrow, anataka kujilinganisha na That is where the problem starts also.
Na wewe. Do you think mwanamke akiwa na pesa kukushinda utakuwa comfortable naye?
Yeah, I'll be comfortable with one reason. You know, marriage is built on respect. Without respect, other things cannot even do anything. Because respect is like a bag carrying all values. Mtu akisha kuambia respect your father, hapo ndani kuna discipline, hapo ndani kuna hard working, hapo ndani kuna honest. Because it is respect that you are honoring this thing. So when it comes to values, there is no need for us to say so many values. Just say respect. This respect will carry so many things. So nikikurespect na una respect back, my friend, your marriage itadumu mpaka mwisho. Itadumu.
All right. Nice, nice, nice. So question number 5. How do social media and modern relationship expectation affect men's self-esteem? How do social media and modern relationship expectation affect men's self-esteem and identity?
Inasumbua sana. Social media, nasema social media na self-esteem. Unajua self-esteem, it is you. You yourself. How do you build yourself as a man? For example, you have been building yourself from the scratch. God blesses you and gives you the money. Then unaona hapana. You have been hanging out with your people who have been of your class, isn't it? You get money and then you say, no, I'm not hanging with these guys. I'm going to hang with my class. No, now since I have money, I've not been smoking, now I start smoking. Sasa pia mimi nataka kwenda club.
Club.
You see, from there, as much as you might think that you have built, your esteem is going up, you are destroying it. Once you start going to drink, you come back, then whatever you say, how you behaved, Then they start to say, huyu jamaa vile hakuwa na pesa. Unaona? Hivyo ndio story inaanza. Huyu jamaa vile hakuwa na do, alikuwa smart sana.
Saizi amebadilika.
But saa hii vile ako amebadilika. Wacha tu Mungu akunyime pesa in 2 days uone vile hiyo self esteem sasa itaonekana vizuri.
Itashuka.
No one will want to associate with you. Saa hiyo hata kama hiyo self esteem inashuka ukiwa sober, people will still come because they want money. Now all these things are copied from social media. Social media has really come to is a village, yeah. It brings us together. But what people watch on social media has really brought a lot of pressure. This pressure is in two-way traffic. It lowers your esteem or increases your esteem. So if you are a social media person and maybe you come across so rich family, then it's like my esteem will go down. When will I become like them? You go back to your past. I've really struggled. I've really done what I can, but I've never gotten where these people. So unapata motivation can be two-way traffic, intrusive or extrusive.
Exclusive.
So kama we ni mtoto, unajua hii motivation inaanzianga chini. Ukiwa mtoto, ukiperform vizuri, ama for you to perform very nicely, walikuwa wanakununulia nini?
Zawadi.
That is
Exclusive.
Ama we ni ule mwenye wakikwambia negativity ndio unapanda. Unaona? Inajibuild. Kama sasa we ni ule mtu mwenye ulikuwa unanunuliwa vitu ndio ufanye, then my friend, ukiona mtu akienda mbele, you'll always be having your self esteem wapi?
Chini.
Itashuka.
Alright.
Unapata mtu anaendesha Lamborghini na wewe uko tu na nini? Na Mark II. Why? Utawahi fika hapo. Lakini ukiwa ule mtu mwenye alikuwa anakuambia vitu negative, unaona hey, ukiona mtu sasa akipanda, unajiona uko negative pale, nasema I want to be like him. So unajitia nini?
Nguvu.
Nguvu. So it depends. Social media kwa affect esteem ya mtu ina depend na motivational yenye uko nayo. Uko na gani? Ile ya kujituma ama ile ya kutumwa.
Ah, right. So question number 6. What are some common misconception people have about the challenges men go through today?
Wanajua tu wewe uko na pesa kila siku. Hawajai amini kwamba mwanaume anaweza kosa do.
Na akuwe tu hana.
Na akuwe tu hana.
Amesota, hana.
Hata bibi kwa nyumba hakuna.
Na hata hana wa kuomba.
That is one of the misconceptions that is always there. Ya do. Never in life people have ever, especially men. Men kwa men tu hata. Asa mtu nipatie pesa.
Sina.
Sina.
Ah, unakosaje do?
Unakosaje hata tu?
Na wewe umekosa aje?
Unakosaje 20 bob?
Na wewe umekosa hiyo 20 bob aje?
Unaona? That is one of the misconceptions that people have because they always know that men hakuna siku wataisota.
Nice. So last question. What advice would you give to young men trying to build confidence and purpose in this fast changing world?
Kujituma. Unaona hii life ni kujituma, my friend.
Tia bidii.
God never forsake people. Yako yenye una sweat tu, Mungu hawezi kuacha. Hata kama you will take years.
Mi niko na live confession ya maisha yangu. Mi nikianza kuandika hapa kitabu na nisema nitaiandika kitabu ya maisha yangu. However much it will, however long it will take. Wanasema God can delay but cannot deny.
Trust the process.
Yeah.
The time will tell.
However much, unless wakutoe tu mapema, lakini kama amekupangia kitu watadelay tu, lakini itakuja.
Na hata pia kama ameamua usitoke mapema bado uta
Tena unaona, ukijituma, God always blesses the work of the hands. Itaenda tu, utajikokota tu. Kama ni biashara itajikokota. Kama ni kazi na uko na pesa kidogo, try just to do anything, siku moja itajipa. But ukienda hii pesa kidogo hii ya haraka, Mungu ni nani? Atakubariki tu vile unataka, but wakati inaenda kwanza inaishanga mapema sana, ndio uteseke vizuri huko mbele. Kwanza anakuacha unakuwa na pesa in 20s, 30s, 45, alafu anakuprolong maisha, anachukua kila kitu. Alafu sasa 45 ile that time yenye unataka tu, ndio sasa anaanza kukutesa vizuri. Hiyo pesa hakuna juu ulitumia njia ngapi? Sasa unaenda ndani. That's now the worst thing.
Na kuna kitu mbaya kama hiyo kwa mwanaume. Kuna vitu Kuna vitu mbili kwa maisha ya mwanaume haifai kukupata.
Freedom.
One, hospital.
Na kunyimwa freedom.
And two, prison.
Kunyimwa freedom.
Those things.
Prison ni kunyimwa freedom.
Hiyo freedom ukikosa,
Hata tu hiyo kulimia watu vibarua haitakuwa. And that's how life now will treat you. Life can treat you the hell wise. I have a friend of mine. Tulisoma na yeye. Friend cousin of mine. Tumesoma na yeye. Yeye alikuwa shule fulani, mimi nilikuwa shule fulani. Siwezi muongelea, siwezi ongea nini yake. Then tulimaliza sisi wote. Fortunately the father was there. Me by then nimekuwa na single mother. Dad was there but he was not available. So huyu jamaa babaka alikuwa kampeleka kujifunza funza kompu hivi. Guy just looked at me sometimes. Saa hizo naenda mjengo, natoka huku Mayoni, natoka estate nikienda Butula huko na baiskeli. Kirudi jioni nimechoka, napitia yako hapa mahali pake pa kompu. Naona kuangalia ni kama it's like this guy is like afiti kwa macho yangu. As we speak now,
Hayuko.
ako, lakini life
Life imemfanyia ile kitu.
Inamfanyia hiyo kitu, inamfanyia hiyo kitu.
Imemwonyesha ile kitu yenye hajawahi ona.
So in this life, what I've realized, trust the process. I've trusted the process in my life up to today. Saa hii ukiniangalia, mtu anaweza sema Ken ako na nywele nyeupe, but pia inaweza kuja kwa sababu ya uzee, stress, ukoo, those three things. If you read about how gray hair comes, utapata one of the three. So ukitrust process, Mungu atakupa, but ukienda kombo, God will give you, but he will take it later. So wanaume, men, I'm now talking to men. Be men.
Just be men.
Just be men.
Kuna kitu ingine.
Hakuna kitu ingine kama ni Just be men.
Usiongeze mambo ingine kutoka hapo.
That's why kuna huu na man.
Bure Mungu angesema sasa huyo mwanamke watoe, wakitoa huu, then it's just a man, because sasa we are men. So men, just be men, do your work, jitume, fanya kazi yako, siku moja Itajipa tu.
Itajipa tu. Haijalishi unapitia nini.
Ai. Na hakuna shida yenye inaenda milele. However much hata ikitake 3 years, God maybe has just planned this thing will take 3 years and a test to pia faith yako. How can you react? Me, I used even to abuse, sorry, but I used even to tell God, why am I here? Things has been so tough. Mi nimeanza kuona maisha magumu zamani nikiwa grade 8, not grade 1994, grade 3. Ai. Bwana, kama ni kupalilia miwa tulianza mapema sana. So
Jitume tu.
Jitume tu.
Alright. So I think tunataka tumalizie kipindi yetu na mazee, kama wewe ni mwanaume, boy child, jitume tu mazee, siku moja itajipa. Zile obstacles unapitia kwa life, jua kuna time zitaisha. Leo vile iko sio vile kesho itakuwa.
Taweka Mungu mbele.
Naweka God mbele. Wewe
However much, hata kama uombi, hata kama uombi tu vile unaenda msikitini ama unaenda church ama unaenda temple, but tu kusema Mungu,
Thank you for the gift of life.
Just think. Hata ile tu wakati unaweka blanket hivi na useme, "God, thank you." God is just listening. Hata najua, unajua watu wanadhani kuomba kwamba ni lazima uende msikitini, uende kanisani. What you are thinking inside your heart. The moment unasema, "Mungu, natamani hii na naomba unisaidie," that is just praying. Obvious God will also listen to you. Kwa hivyo yote tanguliza na nani?
Taulizana na God.
Mungu.
Alright, imekuwa ni Men's Talk, The Life of a Boy Child, Season 1, Episode 3. And mazee Ken, thank you for coming.
Thank you.
Nashukuru sana mazee, sio easy kuchukua time yako. I appreciate that. I'm not taking that for granted.
Thanks.
And for family, Tuko Rada family mazee, na appreciate tu sana, mmekuwa wa true. Continue supporting this channel na I will be so grateful for that gift mazee, juu bila nyinyi mazee hatuwezi kaa hapa tukihave a talk, a conversation. And here we learn and relearn and relearn again, juu no one is perfect, and then life inatufanyanga ile kitu, but we find a way to solve, To fight and solve our problem, right?
To fight. Yeah.
So remember to subscribe mazee, smash that like button and share. I will be so grateful for that gift. My name is Alpha. Till next time, one love.
Thank you.
Peace.